CCM, yani unapoizungumzia CCM unazungumzia taasisi kubwa, yani unazungumzia dude kubwa, lina misingi yake, lina muundo wake, yani historia ya chama hiki ukiitizama ukacheki misingi yake, muundo wake ulivyo mpaka sasa, huoni namna ambavyo chama hiki kitaondoka. Chama hiki kinaweza kupita kwenye misukosuko, na hii ni kawaida hata kwenye familia, kusuguana, kufanya hivi, lakini kuondoka hakiondoki. Na kwa nini hakiondoki? Unaposema kinaondoka, lazima uje useme mbadala wa nani anamuondoa CCM. Hatujaona taasisi yoyote ya kisiasa ambayo imejitengeneza katika kufikia kiwango cha kuiondoa CCM madarakani, na ndio maana tunasema haya. Sasa tunapata hasira zaidi au napata hasira zaidi ninapoona mfano kiongozi mkubwa aliyetumika kwenye chama hiki, anayekijua chama hiki, ambaye mlango wake uko wazi kwenye chama hiki, ana uwezo wa kushauri, ana uwezo wa kwenda kuonya, ana uwezo wa na sio tu kwamba amepita, bado yumo ndani ya chama kwa nafasi kubwa, kwa vikao vikubwa vya maamuzi, alafu anatoka kwenye platform tofauti kabisa, anasema chama hiki kitaondoka. Hakiondoki. Sasa guts, nguvu za kuyasema haya nazitoa, naweza nikasema katika imani, yaani imani inaniambia hapana, bado CCM ina safari ndefu sana ya kuendelea kuitengeneza serikali, ya kuendelea kuiongoza nchi. Na kuna kitu kimoja watu hawakijui tunaposema muundo, yani muundo ndio kitu kikubwa sana kinachoilinda CCM. Muundo wa chama hiki brother, yani unazungumzia chama ambacho ukienda kwenye level ya nyumba moja moja unakikuta chama kule kimesimamiwa na mtu anaitwa balozi. Yaani balozi yeye amepewa nyumba kadhaa kuziangalia, yaani ni kama monitor wa darasa. Yeye ni kuangalia wanachama wameamkaje, wanaishije, mienendo yao ikoje. Huyu ni balozi, yuko huko chini, anaitwa mwenyekiti wa shina. Chama hiki kinamtambua, chama hiki kinamthamini, na ndio maana uliona kupitia Dr. Samia amewawezesha mpaka vyombo vya usafiri, kwamba haka kachombo ka usafiri kakusaidie kwenye kaeneo kako haka kuendelea kutusaidia kukisaidia chama chetu. Chama kipi utakikuta kwenye level ya msingi kama sio CCM?
Vijana kama nyinyi ambao pengine mnapaza sauti kwa kukitetea chama chenu hicho, mnaonekana machawa.
Ndio.
Uhalisia uko wapi? Ni kweli kwamba mnatafuta nafasi labda za uteuzi ama nafasi walau ya kuonekana au ni namna gani?
Hizi ni dhana potofu brother. Yaani mfano mtu akisema machawa, kwanza mimi huwa natafuta tafsiri ya uchawa ni nini? Yaani tafsiri ya uchawa ni nini? Yaani kama ni uchawa katika kuyasema ya kweli na yaliyo ya wazi, basi acha tuendelee kuwa machawa. Lakini mtu anayekueleza unajua hawa wanatafuta nafasi ipi brother? Mimi mfano leo ni kiongozi kwenye level ya mkoa, natafuta nafasi gani? Natafuta nafasi gani? Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa. Kikao kilichoniteua mimi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa vijana mkoa ni kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kamati kuu unazungumzia mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa CCM ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mimi kama ni nafasi naweza nikasema mama alishanipa nafasi tangu 2022, ninayo nafasi mpaka leo, na Mwenyezi Mungu akinipa uhai mpaka 27 mimi ni mwenyekiti. Sasa mtu akisema hawa wanasema wanatafuta nafasi, nafasi ipi? Nafasi tunazo tayari. Watafuta kuteuliwa, kuteuliwa wapi? Mimi nishateuliwa 2022 kugombea na nikashinda. Kwa swala hapa sio uchawa, sio kutafuta nafasi, sio kujipendekeza, ni kulinda misingi ya chama chetu. Na ukiangalia mfano jukumu la umoja wa vijana, moja ya jukumu letu ni kulinda chama na serikali yake, kuwalinda viongozi wa chama na viongozi wa serikali. Sasa mtu akikwambia uchawa, uchawa nini? Mimi niko natimiza majukumu yangu, niko kazini brother. Kama ambavyo wewe uko kazini kwako na mimi niko kazini kwangu hapa, natimiza wajibu wangu. Uchawa ni yani, uchawa kwenye jambo gani? Uchawa kwenye nini? Natafuta nafasi ipi? Nafasi sinayo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunasema, na watu wanaosema haya ni watu walioishiwa hoja, wanataka kututoa kwenye mstari. Yaani kama hivi mtu umuone mwenyekiti wako wa chama, rais wa nchi, Mtanzania namba moja, anatukanwa, anabagazwa, wewe useme mimi nakaa kimya kwa sababu nikisema nitaonekana chawa. Nani amsemee mheshimiwa rais? Nani amsemee mwenyekiti wa chama chetu? Wewe baba yako ndani ya nyumba au huko mtaani anapopolewa, anatukanwa, wewe kijana wake utakubali? Si lazima usimame kumlinda babako. Mama wa taifa hili ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndo rais wetu.
Aliyepewa ridhaa na Watanzania, nani anawajibika kumlinda? Takwambia hawa machawa hawa wanajipendekeza, wanatafuta nafasi, wanatafuta uteuzi. Uteuzi wa wapi? Mimi niliteuliwa tayari 22, nina nafasi mpaka 27, natakiwa nitimize wajibu wangu. Kwa hiyo haya maneno sisi vijana makini wa chama hiki huwa hayatutoi kwenye mstari, na ndio maana wameanza kusema muda mrefu, walishatutukana matusi yote, lakini tunasema bwana, ninyi endeleeni, sisi wajibu wetu ni lazima tutimize na hatutotoka kwenye mstari. Na la mwisho labda niseme, Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake ameondoa hoja zote za wapinzani, kazimaliza. Sasa baada ya hoja kuondoka, ndio maana niliwahi kusema mahala nikasema vimebaki ni vyama vya matukio. Akifariki mtu kule, Bwege kafariki kusini, wampata ka platform pale msibani, ndio sasa wanatengeneza siasa. Hoja zimeondoka mtandaoni, wewe angalia. Mtu kafariki ndio kwa ajenda sasa. Wanasherehekea kifo. Haiwezekani. Haya mambo.